Moja ya changamoto kubwa sana ya Nane Nane katika muda wa usiku ni matukio ya kihalifu. Watu wamekuwa wakikutana na matukio mengi sana ya uhalifu, hususan kwa kina mama na wanawake. Haya matukio yamekuwa yakiongezeka kila kipindi ambapo tunakutana na Nane Nane. The more ambavyo inakuwa successful, ndio matukio yanakuwa mengi. Sasa ningependa kuona uboreshaji wa Nane Nane hii tunaoenda kuifanya kwa bajeti hii ya milioni 15, tuconsider sana usalama wa watu wakati wa usiku, sababu imefikia kipindi makundi mengi ya wahalifu yanaenda Nane Nane usiku. Yaani ukienda Nane Nane usiku lazima uwe umeacha simu nyumbani. Sasa umeona bajeti kubwa, tunapaswa kuiboresha bajeti hii ikalenge kuwalinda watu wetu mchana na usiku.
Ni kweli kama mheshimiwa alivyosema, miaka iliyopita tulikuwa na matukio mabaya sana, lakini kwa mwaka jana kamati kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ilionana na RPC na tukamwomba tuwe na maaskari ambao watabadilishana pale 24 hours. Kwa hiyo kulikuwa na kituo, walifungua kituo kidogo, na kimsingi kwa maonyesho ya mwaka jana, Mheshimiwa wajumbe, niwahakikishie kwamba yalikuwa yameboreshwa upande wa ulinzi. Matukio yale mabaya ambayo yalikuwa yanatokea katika vipindi vilivyopita hayakuwepo, lakini pia tunalichukua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutamwomba tena RPC aongeze askari ili hata kama bajeti itatakiwa kuongezeka basi iongezeke, kwa sababu kimsingi Nane Nane watu wao wanakesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo kuimarisha ulinzi wakati wa usiku ni jambo la msingi na tumelichukua na tutalifanyia kazi.
Tunapaswa sasa katika Nane Nane hii wataalamu wale waliofanya research, maafisa ugani, kuendelea kuwasaidia wakulima, wafugaji na wavuvi ambao kwa kanda yetu hii wameshika uchumi. Ndio jukumu letu hilo, na hawa wote lazima tuendelee kuwaona wakishiriki katika Nane Nane, kujifunza mambo mengi ya kitaalamu. Kwa hiyo tuwafundishe masoko yao, tuwafundishe kuongeza thamani ya mazao hayo. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa mkusanyiko wa kwenye Nane Nane. Kwa hiyo nataka kwa niaba ya wakuu wenzangu wa mikoa, wakati nafungua kikao hiki, muelewe umuhimu huo. Tunapaswa kuwalea, kuwaongoza na kuwasaidia wakulima wetu kuelekea katika Nane Nane na mada ya Nane Nane.